From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa sana kukuona wewe na kuona unavyotufuatilia tena kwa mwaka mwingine wa 2022. Nianze kwa kukutakia heri ya mwaka mpya 2022. Mwezi wa kwanza kabisa Januari, nayo shukurani kubwa kabisa kwa Mungu wetu kwa jinsi alivyokuwa pamoja nasi kutokea mwaka 2021 hata sasa. Na Mungu ametupa neno ama kauli mbiu ya mwaka huu wa 2022 kwamba ni mwaka wa udhihirisho mkuu ama is the year of great manifestation. Tutaona Mungu kwa mambo makubwa ya ajabu katika huduma, katika biashara, katika kazi, katika kanisa, katika kila kitu ambacho Mungu ametupatia. Mungu ana namna ambayo sasa anataka kujidhihirisha kupitia sisi watoto wake. Na nikukaribishe tena kwa wakati mwingine kwa vipindi vyetu ambavyo tunaanza navyo katika mwaka huu mpya wa 2022, na tutakuwa na vipindi vya mfululizo vya kujifunza neno la Mungu. Na leo tutaanza na kimojawapo. Wakati ukipata tangazo kidogo, utakuwa unachukua kalamu yako na daftari lako na kiandikio chako chochote kile, your iPad, whatever you have, ili tuweze kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. I'm happy na kukaribisha katika jina la Yesu. Amen. Karibu mpenzi mtazamaji wa God's Kingdom Family Church TV kwa mara nyingine tena. Sasa leo tuanze na mfululizo wetu wa masomo ya kujifunza neno la Mungu. Na kichwa cha somo siku hii ya leo kinahusu sababu za kuliamini na kulisoma neno la Mungu. Tunafahamu tumepewa Biblia kama neno la Mungu, lakini tunafahamu pia tumepewa Biblia kama mwongozo wetu sisi wa Kristo. Lakini basi kuna sababu gani? Mwingine anaweza akasema ni kweli, kuna wakati nikitaka kusoma neno nasinzia, kuna wakati nikitaka kutafakari nakosa mwelekeo ama silielewi. Sasa nataka tuangalie sababu chache katika mfululizo huu, kwa nini ni muhimu kuliamini neno la Mungu na kwa nini pia ni muhimu kulisoma neno la Mungu. Sababu yetu ya kwanza natamani tujue kabisa kwamba neno la Mungu li hai na neno la Mungu lina nguvu na neno la Mungu ni uweza wa Mungu kabisa, na lina pumzi ya Mungu ya uhai ambayo kwayo yeyote anayelisoma, anayelifuatilia, akalielewa, mtu wa namna hiyo anakuwa anapata ile pumzi ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo sasa, kwa nini basi tuliamini neno la Mungu? Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya imani. Biblia inasema katika Warumi 10:17, kwa hiyo imani huja kwa kusikia, na kusikia huko ni kwa kusikia neno la Mungu. Kwa maana hiyo ni kwamba ili mtu awe na imani, ili mtu awe amejengeka katika imani, ni lazima aweze kuamini neno la Mungu, lakini alisome neno la Mungu. Kwa hiyo unapoambiwa wakati mwingine, hebu mtumishi jitahidi ulisome neno la Mungu, imani yako haipo kwenye vitu. Unajua imani yetu haijajengwa kwenye vitu, haijajengwa kwenye mambo tunayoyaona kila siku yanayotokea. Imani yetu imejengwa kwenye misingi ya neno la Mungu. Na ndio maana mtu anaposikia neno la Mungu, ile imani inapoanza kujengeka ndio inatengeneza nguvu ya udhihirisho, ndio inasababisha kitu fulani kitokee. Kwa hivyo kama hakuna neno la Mungu hakuna imani. Kwa hiyo utaniambia mimi nina imani, mimi nitaangalia kiwango cha neno la Mungu unachokielewa ama ulichonacho ndani yako. Kwa sababu kuna mwingine tu anaamini kwa mdomo. Yesu akasema watu hawa Bwana huniamini kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini anasema mioyo yao? Neno mioyo pale ni kama mind, anazungumzia mind, fahamu zao, akili zao, mawazo yao yako mbali. Na ukumbuke Biblia inasema hata mtu humtoka yaliyoujaza moyo wake. Kwa maana ya kwamba kile utakifikiri ni kile ambacho kinatokana kabisa na kile ambacho umekiwekeza ndani yako. Sasa ili imani ijengeke, Tunamwamini Mungu Baba, tunamwamini Roho Mtakatifu, tunaamini whatever you can say, chochote unachoweza kusema kwa habari ya imani kinatokana na neno ambalo umeliwekeza ndani yako. Kwa hiyo tunaposema tukue katika imani, hatumaanishi tuje tufanye maigizo, tuje tufanye tunabahatisha, naamini Mungu kesho atanipa gari, naamini Mungu kesho atanipa baskeli, nimeamini. Hizi sio imani, hizi sio imani. Imani ni ile unaamini kwamba Mungu yupo, kama anavyosema kila amwendeaye Mungu jamani, sharti aamini kwamba yupo. Sasa imani ikijengeka kwa sababu ya neno la Mungu, una uwezo wa kuwa na uhakika kabisa kwamba hata udhihirisho wa yale ambayo ulikuwa unayaamini kutokana na neno la Mungu ndipo yatatokea. Maana yake ni nini? Kwa maana kama hutaamini sawasawa na neno la Mungu, basi hautapata kile ulichokiamini kwa sababu hakiendani na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu ya pili kwa nini mtu asome neno la Mungu na kwa nini mtu aliamini neno la Mungu. Ninajaribu kukupa hizi highlights ili uweze kupata muda wako binafsi wa kumtafakari Mungu, uone jinsi neno la Mungu lilivyo na muhimu katika maisha yetu. Sababu ya pili ni kwa ajili ya usafi. Biblia inasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ya kwenda mbinguni. Anasema ni kwa kutii akilishika neno. Amina. Kwa kutii tu na afu akalishika neno. Maana yake ni nini? Neno ndio kitakasio. Yesu anasema watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Kwa maana nyingine ni kwamba the only solution ya dhambi si kujiigiza kwamba sasa siwezi kufanya dhambi, si kujifanya mimi siendi tena baa. Ngoja nikwambie, unaweza usiende baa kwa sababu ukaamini kule baa wanakaa walevi, au pengine baa utakunywa, utadanganyika pale utakunywa. Ngoja nikwambie, unaweza ukakaa chumbani kwako kabisa ukashangaa unakunywa pombe kwa mawazo, ukashangaa unazini kwa mawazo, ukashangaa unafanya vituko kwa mawazo, kwa mawazo. Na ndio maana Yesu alipokuja hakutaka kudili na matokeo ya dhambi ile tunayoiona kuwa ni dhambi. Yesu alipokuja alitaka kudili na chanzo cha dhambi, ambapo ni mawazo mabaya ya mwanadamu, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alipoangalia wakati ule wa Nuhu akaona mawazo ya mwanadamu akishaanza kuwa kijana ni maovu, ni uovu mtupu. Sasa namna gani kijana ataisafisha njia yake ya kwenda kwa Mungu? Basi ni kwa kulishika neno la Mungu na kulitii. Lakini anafanyaje? Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kuna kitu ambacho kinafanyika. Neno la Mungu ni kitakasio. Neno la Mungu linaleta utakaso. Kiwango cha neno la Mungu kilichopo ndani yako ndicho kitakachoonesha usafi wako, na sio hii kujifanya umevaa suruali ndefu kumbe moyoni una kimini, na sio ile ya kujifanya wewe ni mtakatifu kumbe moyoni ni mchafu. Neno la Mungu ndiyo pekee linaweza kukusafisha kutoka huko. Daudi siku moja akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Maana yake ni nini? Neno la Mungu linapokaa ndani ya maisha, ndani ya moyo wa mtu, lile neno ndio linaondoa dhambi. Oh, nina habari njema kwa ajili yako. Kumbe neno la Mungu, Mungu alijua, alibalance neno lake. Kumbe hata dhambi inaliogopa neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani ya mtu, yule mtu akawa mtendaji wa lile neno, hata ile dhambi ambayo ilikuwa inamsumbua. Is there any addiction? Is there anything ambacho kinakusumbua? Tunahangaika jamani, eh? Wengine wana pornography zao humo, wengine sijui masturbation, a lot of things. Mambo ni kede kede. Sasa ngoja nikwambie siri. Siri ni neno la Mungu, lijaze. Daudi akasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi, kwa sababu dhambi haiwezi kukaa kwenye neno la Mungu. Sasa kiwango gani cha neno la Mungu kiko ndani yako? Ni kiwango hicho hicho, ama ufanye dhambi au uwe sawa na Mungu wako. Mungu atusaidie sana. Lakini tuone sababu ya tatu kwa nini tunalihitaji neno la Mungu. Kwa nini tunahitaji kuliamini neno la Mungu na kwa nini tunahitaji kulisoma neno la Mungu? Sababu ya tatu ni kwa ajili ya kufikiri vyema. Kwa ajili ya kufikiri vyema. Wow.
We need to have a sound mind. Tunahitaji kuwa na fikra sawa. Sasa huwezi kufikiri vyema, kumbe mwingine anasema mimi sijui hata biashara, sina mawazo hata ya kibiashara. Hii ni siri. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 5 utaona kwamba anasema tulete kila wazo liweze kumtii Kristo. Wow, tunaliletaje kila wazo liweze kumtii Kristo? Kumbe kila wazo linaweza likamtii Kristo kwa neno la Mungu. Unaposoma Biblia yako, unapoiamini neno la Mungu, unaposoma ukatafakari kwa kina neno la Mungu, nataka nikuhakikishie kitu kimoja ambacho utakuwa ni mtu unayefikiri vyema, utakuwa ni mtu unayewaza vyema. Wewe pengine ni mwanafunzi uko chuoni, pengine ni mwanafunzi uko shuleni, au pengine ni mfanyabiashara, you need ideas. Pengine uko kwenye marriage, you are going through some challenges, una changamoto nyingi, you are going through so many tough situations. Pengine wewe ni kiongozi hata wa serikali. Let me tell you, wote waliokuwa wanaliheshimu neno la Mungu hawakupungukiwa, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kile cha Yakobo, anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na neno na aombe. Kwa sababu gani? Yuko Mungu anayejaza hekima. Sasa ngoja nikwambie siri. Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu. Katika ile Mithali sura 24 mstari wa 5, mtu mwenye hekima ana nguvu, na yule mtu anayeongeza maarifa anaongeza uwezo. Mtu wa maarifa anaongeza nini? Uwezo. Maana yake ni nini? Unaweza ukajaza hekima peke yake kwa kutumia neno la Mungu. The more the word of God in you is the more the wisdom in you. Sasa, what is it going to happen? Kitu gani kitaongezeka kwako au kitu gani kitakwenda kutokea? Utashangaa new ideas, kwa sababu neno la Mungu limejaa kila kitu. Unasema ni nini? Neno la Mungu limesheheni kila jambo unalodhani kwamba unalihitaji. Kama unahitaji fedha, kama unahitaji ndoa, kama unahitaji biashara, elimu, hakuna kipengele chochote cha kimaisha ambacho wewe unakiwaza Biblia haijakisemea. Na watu wameweka mambo haya vizuri kabisa. Mungu aliwajaza Roho Mtakatifu na mengine Mungu aliyasema mwenyewe, aliyaandika mwenyewe, watu wakaandika katika uvuvio wa Roho Mtakatifu ili wewe uweze kufikiri vyema. Kwa hiyo una matatizo ya kufikiri, maana wengine wanasema mimi sijuagi hata nawazaga nini, sijuagi hata nafikiriaga nini. Yaani mimi mchungaji, kuna wakati tunajishangaa nimewazawaza tu mambo ya ajabu ajabu. Let me tell you, utawaza mambo ya ajabu kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani. Kumbuka, mtu humtoka ya ujazayo nini? Moyo. So ni muhimu sana kuliamini neno la Mungu, ni muhimu sana kusoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu litakufanya ufikiri vyema. Wow. Hata darasani utaperform vizuri, hata kwenye biashara utaperform vizuri. Don't you see this is the key? Hii ni ufunguo wa kukusaidia wewe sasa kupenya. Mwingine baadaye anasema sina wazo, sijawahi waza hata nitafanyaga nini. I tell you, soma neno la Mungu, utaona milango inafunguka, fahamu yako inakuwa wazi, unaanza kuona vitu vya kimungu. Sababu ya nne, mpenzi mtazamaji, kwa nini tuliamini neno la Mungu na kwa nini tulisome neno la Mungu? Ninakueleza hii kwa sababu natamani mwaka 2022 ukawe ni mwaka wa kumjua sana Mungu. Kwa sababu namna pekee tutamdhihirisha Mungu ni huwezi kudhihirisha kitu usichokijua, my friend. Hauwezi kudhihirisha kitu ambacho hauna. Utadhihirisha kile tu kilichoko ndani. Kwa hiyo tunaweza tukatabiriana hapa, ni mwaka wa udhihirisho mkuu. It's the year of great manifestation. Serious. I believe that and the Lord has spoken it. Ni kweli imekuwa hivyo, lakini ni lazima tufike mahali tujue kanuni basi za kuleta udhihirisho. Na number one principle, kanuni ya kwanza ya kuleta udhihirisho ni kulijua na kuliamini neno la Mungu. Sasa sababu ya nne ambayo ninataka tuende nayo, alafu tutakwenda mapumziko kidogo, mpenzi mtazamaji. Sababu ya nne ni kwa ajili ya uzima. Haleluya! Neno la Mungu linaleta uzima. Katika Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anasema Yesu mwenyewe anasema, maneno ninayowaambia mimi ni uzima. Come on. Maneno ambayo Yesu anasema ni uzima. That means mtu unapokaa muda ule wote, wengine wanasubiria uzima wa milele watakapokufa. Haya, subirini mfe, safari njema. Lakini uzima wa milele ndio huu. Yesu anasema wamjue yeye Baba na yule aliyemtuma.
Kumbe we can start living hapa uzima wa milele tunaweza kuanza kuishi sasa hivi wakati huu tukiwepo hapa duniani. How? Through the word of God. Ule uzima wa milele tunaotafuta, umeshawahi kujiuliza uzima wa milele ndio Mungu mwenyewe? Uzima wa milele ndio neno. Kumbe tunapomjua Mungu kupitia neno lake tunapata uzima wa milele. Oh, natamani niishi na mimi nianze kuishi umilele sasa, kwa sababu kumbe nilikuwa nasubiria mpaka nitakapokufa. Ndio maana tuna wakati mgumu. Yaani mtu ukitishiwa tishiwa message tu vidogo vidogo hapa, Bwana akasema na mimi mwaka huu mtakufa haraka haraka. Unaanza kutubu kutokea asubuhi mpaka jioni, kwa sababu you are not sure of eternal life. Hauna uhakika wa uzima wa milele. Sasa let me tell you, ukisoma neno la Mungu, ukalielewa neno la Mungu, likawa ndio rafiki yako, I tell you, ule uzima hausubiri ufe, unaanza kububujika, unaanza kutokea ndani yako, unaanza kuonekana kutokea ndani yako, kwa sababu ni uzima wa milele. Haleluya! Sasa wewe na mimi tujiulize, tunataka uzima wa milele? Tusingoje kufa. Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu ni uzima wa milele. Twende kwenye mapumziko machache, halafu tutarudi tena tuweze kuendelea na kipindi chetu. Karibu. Haleluya, haleluya. Unajua ninapozungumzia neno la Mungu, sijui wewe mwenzangu unajisikiaje, but I feel that ni kama mtu mwenye kiu. Biblia inasema ni kama mtu mwenye kiu fulani hivi, jua kali. Unajua ile jua linavyopiga la utosi lile, jua kali, umetoka jasho, mavumbi, umechoka, halafu ni mtu anakuletea maji baridi kabisa. Can you imagine that? Maji baridi yanavyosuuza, yani unapiga na hata ulikuwa na kiu ya kumeza maji mengi, ukasema nikipata maji nitakunywa lita 10, kwa sababu tu ya maji yale yalivyo ya baridi na yalivyo, yani unapiga zile sipu zako ya kwanza, ya pili, ya tatu, unafanya ah. Neno ndiyo kazi yake. Haleluya. Penzi mtazamaji, tulipende neno la Mungu. Hebu tuendelee na sababu yetu ya tano, kwa nini tusome neno la Mungu? Kwa nini tulipende, tuliamini neno la Mungu? Sababu ya tano ni kwa ajili ya uhuru. Ndiyo, kwa ajili ya uhuru. Yohana 8:32. Biblia inasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Wow, wow. Yesu anasema neno lako ndiyo kweli. Wow. Kumbe kuna watu wamefungwa. Sasa mnisikilize vizuri. Kuna watu wamefungwa. Wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali. Mimi sijuagi kwa sababu kuna vifungo vingi. Wengine wanasema vifungo vya uchawi, wengine wanasema vifungo vya magonjwa, wengine wanasema vifungo vya babu zao, wengine wanasema vifungo vya bibi zao, nani, laana zimewafunga. Kila mmoja amefungwa kwa namna. Mimi sijui wewe mwenzako umefungwa wapi, lakini ngoja nikwambie, ninaweza nikakuombea na leo nitakwambia, nitakuombea, lakini maombi yangu yasifae kitu kama hujaijua kweli. Kwa sababu Yesu angesema hivi, mtajua kuomba na maombi yenu yatawaweka huru. Hakusema hivyo, akasema hivi, mtaifahamu kweli, mtaijua kweli, halafu kweli ndiyo itawaweka nini? Huru. Maombi, ngoja nikwambie, usije ukasema mtumishi anapingana na maombi. Hapana, mimi ninaomba pia. Na maombi ni muhimu sana na ni moja ya funguo kubwa sana kwenye imani yetu. Ngoja nikwambie, maombi yenye tija sio maombi ya wewe kufunguliwa ili utoke kwenye magonjwa. Maombi yenye tija ni maombi ya wewe kufunguliwa ili uifahamu kweli itakayokusaidia wewe magonjwa yasikusumbue tena. Na ndio maana tunaomba. Ulishawahi kuona? Mimi sijui, lakini wewe ulishawahi kuona mtu unamuombea leo kadondoka tu, Mapepo pale anapiga kelele, mimi shangazi yake, mimi babu yake, mimi mjomba yake, nimekuja. Basi pale watu wanaweka na maiki pale, wanasema hivi na vile. Haya, tunamaliza, toka, tunafukuza. Wanasema tumetoka. Yaani ni maigizo. Yaani pepo linasema tumetoka. Sasa linaopata wapi gati ya kusema tumetoka wakati sijaelewaga, ila yanasemaga tumetoka, alafu watu wanaamini kweli yamefanya nini, yametoka. Kumbe ni kama yametulia, kwa sababu pepo lingekuwa limeondoka lisingesema tumetoka. Maana yake ukisema tumetoka, maana yake bado upo, ndio unatoa taarifa labda kwamba ndio nitaondoka baadaye. Sasa hiyo tuliache, ila sasa huyu mtu ameadondoka leo, kesho tena tukiweka mkono huu anafanya nini? Anadondoka. Yule yule aliyesema ametoka jana karudi. Kesho kutwa kwa kuna watu wanazunguka hapa pale kule kule kwenda kuombewa, ili mradi tu mambo yao yaende vizuri. Sasa ngoja nikwambie, utaifahamu kweli na kweli ndio itakuweka huru. Muda unapofika ukasoma neno la Mungu, ukaelezewa neno la Mungu, ukalielewa neno la Mungu, I want to assure you one thing, kuna kweli inayokuweka huru. Na Mungu anatafuta watu wanaotafuta kweli. Na hata Mungu mwenyewe si alisema saa imefika katika Yohana ile sura ya 4 mstari wa 25. Saa imefika wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika nini? Katika roho na kweli. Kweli ndio neno lake. Yes, ndio neno lake. Manake hata kifungashio sahihi cha ibada, hata kifungashio sahihi cha ibada ni neno. Manake ibada isiyo na neno haijakamilika. Ibada isiyo na neno la uzima haijashiba. Hiyo sio ibada. Ibada lazima ieleze kweli, inamweleza roho, inamweleza kweli. Haleluya. Sasa unataka kuwa huru kwenye nini? Unataka kuwa huru kwenye maeneo gani? Kule unakotamani kuwa huru wewe, Mungu ameshatafuta ufunguo. Utahangaika kwa kutupigia simu watumishi, sisi tutakuombea, tutamwamini Mungu, na ni kweli Mungu atakutendea. Lakini natamani mwaka 2022 usiwe tegemezi kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe ukanyanyuke, ukaseme no way, I will not surrender. Mimi sitakaa tu niwe mjinga mjinga. Unajua bwana, wewe ni sawa na kule darasani, eh? Mwalimu akija wenzako anawafundishwa, wewe wanajibu maswali. Wewe mwalimu, nimi sijaelewa, mwalimu anakurudia, anakufanyia hadi swali la kwanza na la pili, basi la tatu fanya mwenyewe. Wewe unataka kila kitu ufanyiwe. Sasa kuna watu hata nyumbani hawaombi, wanasubiria mchungaji atawaombea. That's not maturity. Huko sio kukua. Jamani, neno la Mungu linataka tuwekwe huru. Yesu alijua. Na ndio agano analolifanya na nyumba ya Israeli. Biblia inasema ndio agano analolifanya katika Yeremia 31 kule 31 mpaka 33 kwa. Ndio agano analolifanya. Na analolifanya ili agano ni kubwa. Anasema hakutakuwa na mtu hata kumfundisha mwingine, kwa sababu haya mambo haya, neno langu, haya maagizo haya yatakuwa yameandikwa kwenye vibao ndani ya mioyo yao. Wow! Maana yake sasa ni kama tu ni mtu una Google, unafanya tu chup, una Google, kitu kinakuja, una download, vitu vinatokea kwa sababu vinaanzia kwenye chemba ya moyo wako. Hallelujah. Sababu nyingine kwa nini usome neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu ni kwa ajili ya maelekezo. Wow. Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko lina pumzi ya Mungu na linafaa kwa fundisho, kuwaonya watu na kuwasahihisha na kuwaeleza watu katika haki. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake neno la Mungu lipo for instruction, lipo kwa ajili ya maelekezo. What are you looking for? Unajua kuna watu usianze hata biashara bila kupewa maelekezo. Come on. Neno la Mungu lina instruction. It's amazing. Kanisani watu tunajifunza financial management. Sawa, usimamizi wa fedha. Huwezi amini, ipo kwenye Biblia. Mungu ametoa kanuni zake.
How to start even a business, how to start even namna ya kuanza biashara, namna ya kwenda kuoa, namna ya kwenda kusoma. Ndio anasema mshike sana elimu, simwache aende. Namna ya kufanya kila kitu unachoamini kipo kwenye neno la Mungu. Mungu hakuwasaza chochote, alitoa maelekezo. Now, watu pekee watakaofanikiwa ni wale ambao watalisoma neno la Mungu, kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna maelekezo. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikupe sababu nyingine ya mwisho siku ya leo kwa kipindi hiki cha leo, halafu zingine tutaendelea wakati mwingine. Sababu nyingine ya mwisho, neno la Mungu linafaa kwako uliamini kwa sababu ya ukuaji, kwa sababu ya ukuaji, growth. Waibrania 5:14. Lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya waliokomaa. Wow. Anasema ndio, lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya waliokomaa. Maana yake ni nini? Maana yake kama wewe haujakomaa, maana yake unakula vitu laini laini. Sasa anapozungumzia chakula, Yesu akasema mimi ndio mkate wenyewe, mimi ndio mkate. Maana yake yeye ndio chakula. Maana yake unapokula neno la Mungu unakuwa. Haleluya. Anasema katika waraka ule wa Petro, anasema ninyi kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia nini? Wokovu. Maana yake ni nini? Maana yake unapokuwa na muda wa kulisoma neno la Mungu, neno lile linafanyika kuwa maziwa kwako. Kwa wewe ambaye umempa Yesu maisha yako muda mfupi uliopita, unaanza kutengeneza chakula. Unajua mtoto anaishi kwa nyonyo, kwa maziwa ya mama, anakula yale maziwa, wanasema yana virutubisho vyote, yako balanced. Come on, yako balanced. Kitu pekee atakachokikosa ni kwa sababu hawezi kutafuna. Unajua maziwa pia hayatafuniki, ni kwamba atakujwa. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, hataki huyu mtoto awe tu ananyonya maziwa, kwa sababu kuna saa meno yataota. Haya meno yakiota hayako pale kwa ajili ya kunyonyea. Na mama mwenye akili utagundua saa ile meno yametoka ya mtoto, anasema mtoto huyu ameacha kunyonya, kwa sababu huyu mtoto wakati ananyonya mwanzoni akiwa na miezi miwili, basi ni kwamba alikuwa anatumia fizi, meno hayajachomoza. Sasa saa hii anaposhika ile nyonyo ya mama kwa kutumia meno, ni kwamba anang'ata. Manake anajaribu kumwambia mama, the time for me to use my teeth has come. Muda wangu wa kutumia meno umefika, nataka ning'ate. Sasa Waibrania anatuambia huu ni wakati wa kula chakula kigumu, kwa sababu ni kwa ajili ya watu waliokomaa. Wow. Kwa tunatoka level ya maziwa halafu tunaenda kwenye kutafuna mifupa. Hii kwenye kutafuna mifupa sasa ndio tafakuri. Unakuta umeshika Biblia yako pale, umekaa unatafakari. Unasema Mungu alikuwa na mpango gani anaposema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Oh, unakuja wow, kumbe sikuwahi kuelewa hii maana yake. Ile tafakari ya ndani, ile tafakari ya kina inayoumiza akili yako. Hapa sasa hivi usomi tu Yesu akaenda Galilaya, alafu unaondoka. Fya, wewe sio tena wa kusimuliwa Yesu alipoenda Galilaya. Wewe sasa hivi sio mtu wa storytelling tena. Wewe unatakiwa sasa unang'ata mifupa, unapasua, unaongoa, unafanyaje, unachimbua, unakuja unasema kumbe ndicho Mungu alichokuwa anamaanisha. Hapo unapata tafsiri sahihi. Unaenda unatafuta hivi mwandishi alikuwa anamaanisha nini, hii sura ilikuwa imeandikwa wakati gani, historia yake, utamaduni wake, unachimba vitu. Sasa hapa ndio unaanza kula vyakula vigumu, na hapa ndio ile level ambayo unaweza ukaambiwa neno likakaa na wewe miezi miwili, unasema siamini, siamini kama ni kweli, siamini kama ni kweli hilo neno, mimi sijawahi kuliona. Sio hujawahi kuliona, ni kwa sababu hujapata muda wa kutafakari. Kwa kuna wakati huwa tunaambia watu vitu kanisani, unamhubiria ni andiko unategemea awe analijua, lakini unakuja kugundua hana uwezo wa kuelewa kwa sababu amezoea maziwa. Mpenzi mtazamaji, naamini umebarikiwa kwa dakika hizi chache kabisa za kujua kwa nini uliamini neno la Mungu na kwa nini usome neno la Mungu. Mungu akubariki na atubariki sisi sote.
Mpaka kwa wakati mwingine tena tutakapokutana kwa ajili ya kuendeleza kipindi cha pili. Sababu nyingine zilizobaki ziko nyingi, ziko nyingi sana, sababu nyingine zilizobaki kwa ajili ya kujifunza. Lakini inawezekana hujampa Yesu maisha yako. Hili neno kwa wanaopotea, Biblia inasema ni upuuzi mtupu. Lakini nataka hili neno likawe na mantiki kwamba wewe sio mpuuzi, na wewe si huoni kwamba hii ni upuuzi, bali unaona ni neema ambayo Mungu amekupatia. Lakini ni maelekezo ambayo Mungu ametupatia. Maisha yako katika dunia hii yanamhitaji Mungu. Maisha yangu yanamhitaji Mungu. Mungu ameleta neno lake, tulienzi, tuliheshimu. Omba na mimi maneno haya machache kama hujampa Yesu maisha yako. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia nami natamani nikawe sehemu ya wale ambao wanafurahia uzuri wa neno lako. Unisamee dhambi zangu zote na ukanitakase kwa damu yako. Uwe rafiki yangu. Kuanzia sasa nakupatia maisha yangu kwa jina lako Yesu. Amen. Na wewe unasema, sasa mchungaji, mbona nikishika tu Biblia ninasinzia? Mbona tu nikisogelea nikisoma mstari wa kwanza ninalala udenda mpaka unashuka kwenye Biblia? Kipindi kinachofuata, tafadhali usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment. Namba zinapita hapo chini, na kama maelezo yanayopiga simu tuambie, tutakusaidia. Tutakuja na mwongozo mzuri kabisa mwaka 2022, namna gani utaisoma Biblia yako kwa furaha, ukafurahia tena, utakuwa unaona ni addiction nzuri kabisa, ukikosa unalia. Mungu akubariki sana. See you next time. I love you. I am Pastor Richard, God's Kingdom Family Church. Ciao.